Kwanza tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila jambo linalotokea Mungu ameamua litokee kwa makusudi. Na kama unavyofahamu, mama leo amekuwa na siku nzuri sana. Ni siku ambayo ametoa hotuba ndefu kuliko wakati wowote ule, lakini ni siku ambayo tumeona amejaribu kumuelezea kila mtu aliyempa fursa na nini anachohitaji. Huyu ndio Samia tunayemfahamu, na huyu ndio Samia ambaye amehudumu kwenye serikali ya awamu ya tano kama makamu wa rais, ambaye amekuwa na vision kubwa, na unaweza kuona kwamba mambo mengi ambayo ameyazungumza leo amegusa karibia maeneo yote. Amegusa kwenye uwekezaji, amegusa kwenye sekta ya fedha penyewe, amegusa kwenye maisha ya Watanzania, afya na elimu, lakini amegusa kwenye uchumi wa nchi hii, amegusa kwenye masuala ya habari, sanaa, utamaduni na michezo. Kwa amegusa kila engo ambayo inaonyesha taswira nzima ya Mheshimiwa Rais, namna anavyoifahamu nchi yake na anavyojua mahitaji ya watu wake. Kwa jambo kubwa sisi kama wawakilishi wa bunge, kama wawakilishi wa wananchi na wabunge, ni kuhakikisha kwamba hii ndio direction ya Mheshimiwa Rais, na sisi tunapaswa kama bunge tuhakikishe kwamba kwa namna yoyote ile tunasimamia sheria na kutunga sheria zitakazokuwa bora na kusapoti maono ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Maana yangu ni kwamba tunafahamu mwelekeo ambao ameuzungumza mama ni mwelekeo ambao kila Mtanzania anatamani kuona, sababu tunatamani kuona taifa letu linakuwa. Na mama amesema tulipotoka, tulipo sasa ndio mwendo unavyokwenda. Kwa hiyo anapanua wigo kwa maeneo mbalimbali, na hii ndio tafsiri sahihi ya uongozi. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na nimshukuru sana kwa hotuba yake nzuri. Umemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uchache sana, makamu wa rais, lakini mama amemalizia, na kama kawaida yake amekuwa akiwaacha watu bila kutegemea. Na hii ni uhakika, ukizingua unazinguliwa. Kwa hiyo ni lazima sasa, wakati huu sio wakati wa kusubiri kuzinguliwa. Yaani kabla hujazinguliwa lazima uhakikishe kwamba umejiweka sawa na unafanya majukumu yako. Wananchi wetu bado wanazo changamoto nyingi. Umesikia mama amegusa kwenye sekta ya barabara, bado kuna tatizo kubwa mijini na vijijini. Kwa hiyo tunatamani sana kuona, na kizuri zaidi amegusia pia miradi mikubwa ambayo inaendelea sasa. Tunatamani kuona bei za umeme zinashuka, ni pale miradi itakapokuwa imekamilika. Tunatamani kuona standard gauge inakamilika. Tunajua iko loti inayoanzia Mwanza kwenda Isaka. Tunaona harakati zimeanza na muda sio mrefu itazinduliwa. Hii ni moja ya mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amejipambanua, anakwenda kuhakikisha yanasimamiwa. Lakini zaidi ya yote, udhalimu kwenye masuala ya ardhi, udhalimu kwenye masuala ya fidia, hayako maeneo mengi. Sasa watendaji wakienda na mwelekeo huu, sina shaka kijiti kimepata mtu sahihi wa kuliongoza taifa letu.